Bwana Yesu asifiwe. Ni somo jingine zuri kabisa na Mungu atakusaidia. Mungu leo anataka kuongea na wewe juu ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakiviweka kwenye miili yao na mbele za Mungu vinakuwa kama tatizo, kwa sababu vinakuwa eneo la mateso yao pasipo wao kujua. Wengi wamekwisha kujua, lakini wengi wamekuwa wakorofi. Wengi wamekwisha kujua, lakini wengi wamekataa kukubali. Wengi wameng'ang'ania. Kipindi kile cha Musa, maandiko yanasema Musa kuna baadhi ya sheria alikuwa anaziweka kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Lakini Yesu alipokuja, zile sheria aliamua kuzibadilisha, kwa sababu ni lazima tu uende kwa Roho. Ukienda uking'ang'ania kwenda kwa mwili, hakika yako itakuwa kwenye ziwa la moto liwakalo daima. Kwa leo tutajifunza juu ya vitu vitatu ambavyo vitakuwa msaada mkubwa sana kwako. Cha kwanza ni nywele, cha pili kucha, cha tatu kope. Lakini katikati ya maandiko kuna kitu kingine nimeona kimeongezeka, meno. Kuna baadhi ya watu huwa wamekuwa wakibandika vipini kwenye meno, lakini tutajifunza pia hapa na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo ni eneo ambalo litakuwa na msaada mkubwa ukiweza kuzingatia. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kuenenda kama ulimwengu unavyotaka kuenenda, lakini wanasahau wao ni wapitaji. Unajitumainisha kwa sura au kwa macho au kwa sauti, unajitumainisha kwa umbo, unajitumainisha kwa mali, pesa ulizonazo ama elimu, lakini umesahau kwamba wewe ni mpitaji. Lakini unapopita hapa duniani, zipo njia mbili zinakusubiri. Ya kwanza ni njia ya uzima wa milele, lakini ya pili ni njia inayoweza kukupeleka kwenye ziwa liwakalo moto. Wakati mwingine tunajiuliza, ikiwa tumeijua neema, tunang'ang'ana angalau ili tuufikirie ule mwisho mwema. Lakini kuna wengine wameijua kabisa na wanang'ang'ana kutembea hata na mihuri kabisa ya kuzimu, kwamba hawataki kuambiwa, na ukimwambia anakuambia unamfuatilia, na mwingine akionywa anaona ni uzee, na mwingine akionywa anaona ni ukoloni. Lakini asilimia kubwa ya watu kama hawa, na ninajua kuna watumishi kabisa wanajiita watumishi, wapo madhabahuni, wanasisitiza hivi vitu, na si kusisitiza, hata wao wanavitumia. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, tusio wepesi kulitafsiri neno mbali na Roho Mtakatifu. Kama tunalitafsiri neno, tuhakikishe tupo na Roho Mtakatifu pia. Kwa sasa yako mahubiri mengi, wanahubiri watu kwa kuongozwa na miungu, mizimu ya kwao. Wanahubiri watu kwa kuongozwa na tabia za kwao. Mtu akaamua kwenda kwa mganga wake akamgange humo, aje ahubirie watu, awapoteze watu. Na watu wengi leo wamepotea kwa kusema hata mchungaji wetu anavaa, hata mchungaji wetu anajipaka, hata mchungaji wetu alisema. Kumbuka, Roho iliyotenda dhambi ndiyo itakayohukumiwa. Na ukishasikia eneo la hukumu, maana yake kuna sheria. Sheria hauwezi kuikwepa. Akiwa yeye alitenda kosa akakuingiza kwenye kosa ukakubali kosa, hata wewe utaadhibiwa na yeye ataadhibiwa. Kwa hiyo mwisho utajikuta ni kweli ataadhibiwa, lakini hata wewe umeingia motoni. Kwa ni eneo tu la kugundua ili ukumbuke nafsi ama roho iliyotenda dhambi ndiyo itakayoadhibiwa. Alikuingiza kwenye dhambi, alisonga mbele, pengine alishaokoka, pengine bado hajaokoka, ila maisha leo unaishi ya kwako na yeye anaishi ya kwake. Lakini mwisho wa siku kuna mahali alikuingiza na alikuacha hapo, ukaona kawaida. Kila mtu ataenda kutoa hesabu mwenyewe. Ni eneo la kuwa makini, ni eneo la kuwa makini sana. Na ndio maana leo tunatakiwa tujifunze. Shetani alishabadilisha majira, alicheza na majira, alikoroga watu kwenye majira. Ameingia sasa hivi, ukipita kila duka la fashion, mavazi yaliyotawala pale ni mavazi ya kikahaba, mavazi ya kuzimu, vipodozi vinavyoashiria kuzimu, urembo wa kila aina unaoashiria kuzimu. Lakini ndivyo watu wanavyovipenda. Sasa tunachotakiwa kujifunza hapa ni kwamba kuna ambao hata hawatumii, lakini ni wachawi wa kutupilia mbali. Kuna ambao hawajihusishi na hivyo vitu, ni wa kawaida sana, ni waganga, washirikina wakubwa. Na kuna ambao sio washirikina, sio waganga, si walevi, ni watu tu, isipokuwa wamekubuhu. Kila mtu amekubuhu kwenye dhambi yake. Ndugu, jitahidi, jitahidi, tujitahidi, maana Yesu anakuja kulichukua kanisa. Soma Ufunuo 9, maandiko yanasema wakati wa dhiki kuu wataachiliwa viumbe wakubwa, ni nge wakubwa kama farasi, wenye mkia wenye sumu kali sana, lakini watazuiwa kula jani ama maji, chochote kilichoko kwenye nchi. Wakaambiwa wakamuume mwanadamu aliacha kumcha Mungu. Kumbuka urudi mapema, maana ni muda tunapaswa kukumbuka na kurudi mapema. Unapoona wahubiri, sio kwamba nao wamefika, isipokuwa ni jukumu lao kukukumbusha. Lakini kwa maadamu wamepewa kukukumbusha, na sisi pia tunang'ang'ana kupambania ule mwisho mwema. Kwa unapoona mtu anajitahidi kujitenga na ubaya, hajifanyi, anang'ang'ana. Hata wewe ng'ang'ana, kuna nafasi yako mbele za Mungu. Vuka huko ulipo. Tuanze na eneo la kwanza. Eneo la kwanza tutaanza na kucha. Siku hizi kumekuwa na wimbi kubwa sana, watu wamekuwa wakijivika kucha za uharibifu, wanajivika kucha za uharibifu. Nikwambie, hata kama haujavaa kucha iliyotoka kuzimu, lakini umevaa kucha inayoashiria zile za kuzimu, maana yake shetani anajua unapenda mifumo yake, na moja kwa moja anajua alianzisha yale ni ya mifumo yake. Kwa maana hiyo umekuwa mmoja wa yale, mmoja wa wale, kwa sababu tayari umependa mifumo yake.
Umeingia kwenye sistimu ya kwake. Kwa maana hiyo huwezi kusema kwamba hii sio ya kipepo, hii ni ya kipepo, hii sio ya kipepo. Ambayo si ya kipepo ni ile tu ulioumbwa nayo. Na ndio maana kuna mapepo mengine yanaelewa thamani ya kucha. Katoto tangu utotoni kanakuwa kakitafuna kucha, watu wanafikiri kawaida, kumbe ni majini yapo ndani ya mtoto yamekuwa naye, yanakula kucha kwa sababu yanajua thamani ya kucha. Na ndio maana adui akitaka kukamata mikono yako anatafuta kucha, anatafuta jasho la mikononi. Kumbuka kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Tunapoisikia Injili tusipuuze, maana katikati ya kupuuza, yale mapuuza yatakuja kuwa adhabu mbele. Yale maneno ya kejeli, yale macho ya dharau, yale mawazo mabaya yatakuja kuwa fimbo mbeleni. Na ndio maana tunatakiwa tujifunze kucha. Cha kwanza, kucha kama kucha ni silaha. Kama Mungu alikuumba akakupa kucha, ni silaha la kwanza kabisa. Ikiwa umeona silaha zako zimekufa, ukaamua kwenda kutafuta zile bandia sasa ujivike ambazo shetani ameziingiza kwenye mfumo wake, maana yake silaha zako unatumia kwa shetani. Maandiko yanasema Mungu ndiye atufundishaye vidole vyetu kufanya vita. Maana yake ukidharau alichokupa Mungu ukaenda kujivika vya shetani, unatumika kwa shetani, na mwisho utajikuta unapiga kusudi la Mungu badala ya kutetea kusudi la Mungu. Huku unasema umeokoka, huku unasema mchungaji, huku unasema mwimbaji, huku unasema wewe ni mtakatifu. Daudi anasema Mungu alinilinda na makucha ya dubu na simba, hata huyu Goliati Mungu atanipigania tena. Lakini unaona tena Danieli 7:19 anasema yule mnyama wa nne alikuwa mwenye meno ya chuma na makucha ya shaba. Meno ya chuma na makucha ya shaba. Kwa hiyo unaona tena kucha hapa zimekuwa design ya silaha vile vile. Meno ni silaha siku zote. Maandiko yanasema meno yenu na ndimi zenu yatakuwa mikuki na mishale. Tunajua kabisa. Kwa maana hiyo ni mahali tu tunapaswa kuyaelewa maandiko, alafu Mungu atatusaidia. Jilinde mwenyewe, jipiganie, jitetee, tetea nafsi yako na Mungu atakusaidia. Sawa, ukija kusoma Danieli 4:32 mpaka 33, unakumbuka wakati Nebukadreza amemkosea Mungu, alikuwa kichaa. Na kule kuwa kichaa maana yake alikuwa ndani ya laana. Na ndani ya laana ile, unakumbuka wakati amekuja kukutwa porini mle, wanasema alikuwa anakula majani kama mnyama, lakini makucha yake yalikuwa makubwa. Na alipokuja kupona alienda kukata yale makucha. Utumwa ule ndani ya laana. Lakini wewe leo na akili zako unaenda kujivika tena kucha ambazo unajua zipo kwenye mfumo wa kuzimu. Na mwingine anapanda nazo madhabahuni, ni mchungaji kabisa, anajiamini kabisa, anaongozwa na Roho. Lakini maandiko yanasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayohukumiwa. Hukumu inapotajwa, maana yake kuna sheria, na sheria hakuna wa kuipinga. Utacheka vizuri katikati ya hukumu, utakuwa ukicheka, ukifurahi, ukijiinua, ukijivuna. Unalindwa siku zote, upo na watu wenye uwezo, ni mtoto wa rais. Lakini ukifika kwenye kiti cha hukumu, sheria inaanza kufanya kazi. Hata huyo rais atakwambia Mimi sina nafasi, sheria imechukua mkondo wake. Leo ni watoto wa Mungu, tumekataa kusikia hizo sauti, lakini nasema Mungu analijua, na ndio maana kila siku anakuonya. Umekuwa mgumu kusikia, anakuletea sauti kama hizi kila siku, lakini anakuasa kila siku, acha. Kumbuka, wakati wa hukumu sio Mungu mwenyewe, na shetani naye atasimama kwenye kiti, naye anadai haki yake. Huyu alikuwa anavaa cha kwangu, alikuwa anakula cha kwangu, alikuwa anajipaka cha kwangu, alikuwa anakula cha kwangu, alikuwa ananena ya kwangu, alikuwa anatenda ya kwangu, na yeye atadai haki yake. Ni mahali pa kujichunga sana. Lakini unajifunza tena ukisoma Samueli wa pili 19:24, unaona pia mtu alikuwa anaomboleza, anaacha manywele yanakuwa, anaacha makucha yanakuwa, hangaiki nayo, yaani anakuwa katika hali ya utumwa mpaka aje amalize maombolezo ndo anaenda kukata kucha. Lakini pia unajifunza majini, mapepo, shetani yanapoenda kufanya kazi zake, yanatoa makucha, yanatoa makucha, yanatoa meno ili kwenda kurarua rarua na kumaliza na kuharibu. Leo wewe unajivika vilivyoko kwenye mfumo wa kuzimu, unaacha vilivyoko kwenye mfumo wa kimbingu na kuvidharau. Lia na Mungu atakufungua, atakuvusha. Ondoka huko ulipo, maana hizi ni nyakati za mwisho. Tukiongelea habari ya kope, ukisoma Mithali 6:24 mpaka 25 inasema ya kulinde. Maana yake alikuwa anaongelea maneno ya baba yako ya kulinde. Anasema ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali ya kunase kwa kope za macho yake. Usitamani uzuri wake moyoni, wala usikubali ya kunase kwa kope za macho yake. Mstari ule wa 12 na wa 15 unasema hivi: mtu asiyefaa kitu, mtu wa uovu, huenda njiani mwenye kinywa cha upotofu, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, huwaashiria watu kwa vidole vyake. Usikubali akunase kwa kope za macho yake. Sasa ikiwa kope hizi tulizo nazo, mtu anaweza kutumika na adui akaeneza uasherati. Je, akienda kuchukua za adui kabisa akaziweka machoni, atatumika kiasi gani kueneza uasherati? Sawa. Kwa upande wa zile kucha tulikuwa tunaongelea, ukisoma hii 12 mpaka 13, anasema 13, hukonyeza kwa macho, hizo kope zikiwa kwenye macho hayo, hukonyeza kwa macho, hunena kwa miguu, ule mwendo wa kipepo, mwendo wa mitego. Alafu anasema huwaashiria watu kwa vidole vyake. Unakuta sasa ameshindilia humo yale makucha ya kipepo, anatumia vile vidole kuongea nayo, kuongea. Vile vidole ndivyo vinaashiria lugha ya kikahaba, mwendo wa kipepo unaongea, unaashiria yeye ni nani. Macho ya kukonyeza yenye yale makope, anasema kwa kupitia zile kope, na tayari zimebeba nguvu za giza. Kwa maana hiyo zinapata urahisi Kwa yule mtu hata aking'ang'ana kuomba afunguliwe, yale makitu ameyang'ang'ania, shetani anasema huu ni muhuri wake. Kama umebeba muhuri wake, unatamanije kuolewa? Ukipata mtu umeachana naye, ukipata mtu anakuchukia bila sababu, ukipata mtu anakuwa tu mtu mwenye vurugu bila sababu, hauelewi ni kwa nini. Kumbe umebeba laana kwenye mikono, umebeba laana kwenye macho, umebeba laana kwenye miguu, umebeba laana kichwani, mpaka uje utambue. Na wakati huo ni ngumu kutambua, kwa sababu vimejishika ndani ya moyo wako, hausikii wala hauelewi. Ndugu, ni bora ukageuka mapema na Mungu atakusaidia. Jaribu, utaona. Mimi niliwahi kuyaona haya wakati fulani nikitafuta kumjua Mungu vizuri, nikaona tabu imezidi, nikakimbilia wenye mafuta, nikapewa mafuta. Simwamini Mungu. Mimi nikipata tabu nakimbilia mafuta tu na kujimwagia mafuta, huyo niondoke. Sikuwahi kumwona Mungu, lakini siku moja Mungu aliniamsha kwa hasira yake. Nikakusanya yote na machumvi yao nikatupa motoni shambani humo. Ndiyo siku Mungu alianza kuonyesha utukufu wake kwangu. Pasipo wewe kuamua kumtafuta Mungu kwa moyo wako na kumwamini, hautakaa umuone. Lakini siku utakapoamua kujikana ukamtafuta kwa moyo wako, ndiyo siku ya kumwona. Twende kwa upande wa nywele. Korinto wa kwanza 11:14 inasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake? Kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, sisi hatuna desturi kama hiyo, wala makanisa ya Mungu. Wala makanisa ya Mungu. Asa jiulize, wale wanaoenda kinyume, aidha kucha, ni mchungaji ana kucha hizo, ni mchungaji hajiamini na kucha alizopewa, anazo hizo za kipepo. Kope hajiamini, anazo hizo za kipepo. Nywele hajiamini, anazo hizo za kipepo. Marangirangi yale, haamini rangi ya Mungu, anazo hizo za kipepo. Amejibandika akikaa madhabahuni kama mtoto wa jini, alafu anasema ninakuona, ni nabii anakutabiria kama mtoto wa jini, alafu ni nabii anakutabiria. Aliyeshindwa kumwomba Mungu aongeze urefu wa nywele zake, aongeze ulaini wa nywele zake, anakuambia anaona. Sisemi kwa dhihaka, sisemi kwa kejeli. Ilipaswa ametamani nywele, ajiombee awe na nywele nzuri, au aombee wenzake na kucha nzuri kutoka kwa Mungu, kwa sababu imani zetu zimemnyokea yeye. Kama imeshindikanika haya kumwomba Mungu, tukaenda kununua viashiria vya shetani, kuna maana gani ya kuamini? Kwa sababu Mungu tunayemwamini ni Mungu, tena Mungu zaidi. Tupo kwenye neema ya damu ya Yesu aliyetudhihirishia ufufuo, kumfufua Lazaro aliyekuwa amelala kaburini siku 4, siku 3. Mtu yupo mpaka ametoa harufu. Yesu anaenda kumfufua. Tupo kwenye imani hiyo ambayo Yesu baada ya watu kuondoka na mashua aliamua kutembea juu ya maji aende. Tupo kwenye imani hiyo. Sasa mapepo kutafuna kucha za mtu, mchungaji akishindwa kuomba zirudi, akaamua kwenda kununua za kujivika Watapona lini hawa? Mapepo yaliyopo ndani yao yatazidi kutafuna kucha kwenye mikono yao. Mapepo yanayokula nywele, kukamata fahamu za watu, yatazidi kuzitafuna kila siku. Mapepo yanayofurahia mwendo wa kipepo, mtu kutangaza mfumo wa kuzimu kwa kupitia ule mwendo, yatazidi kufanya kila siku mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu, kila siku, kwa sababu mchungaji amefeli kusaidia watu madhabahuni. Ni swala la sisi tukumbuke kila siku kujitakasa. Umeenda kanisani, kumbuka kurudi na kujifanyia tuition ya kwako mwenyewe, homework ya kwako mwenyewe. Ukitaka kujijua unayo imani ama ni mtenda haki mbele za Mungu, ni wakati ukiwa mwenyewe, sio wakati ukiwa barabarani, sio wakati ukiwa kanisani, wakati ukiwa mwenyewe. Kwa maana hiyo, ni mahali pa kujipima, ni mahali pa kujiangalia, na Mungu atakusaidia. Rabashanda koria maseke rinda koria masakatia lirabo koria bazaya. Yesu, simama peke yako, maana unatosha, maana unastahili, maana unaweza. Hukuwahi kupingwa, hukuwahi kufeli. Umesema ya kwamba umeapa kwa nafsi yako mwenyewe ya kwamba kila goti litapigwa mbele zako na ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Haya yote ni maneno ya Mungu. Mwenye sikio na asikie, mwenye mzaa azidi kufanya mzaa. Lakini Yesu yupo anakuja. Yesu yupo anakuja kuchukua kanisa. Sio kwamba tumefika, bali bado tunajipa moyo na kuukaza mwendo ili tuweze kufikiria kweli ya Mungu. Asanteni sana kwa kusikiliza. Hii ni Injili, sio hadithi. Ndugu, badilisha maisha yako, mgeukie Mungu upya. Rinda koria bazaya. Yesu ni mwema na atakusaidia. Mche yeye usiku na mchana. Asante sana na Mungu akubariki. Kama unatamani kuacha hayo mambo, unaweza kurudia maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote niliyofanya, niliyofanyiwa, kwa kuwaza, kwa kuwaziwa, kwa kunena, kwa kunenewa, kwa kutenda na kwa kutendewa, kwa kujua ama kwa kutokujua. E Yesu, leo hii nimekuja mbele zako, ninaomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuwa umenipokea. Kuanzia leo nimekubali kuvua haya manywele, haya ya nje na yale yaliyokuwa yameuvaa utu wangu wa ndani ya kipepo, haya makucha ya nje, yale mafuta ya kipepo, yale makope ya kipepo, nimekubali kuyavua. Haya ya nje yanayoonekana na yale yaliyokuwa yameuvaa utu wangu wa ndani, kunihukumu na kunishtaki mbele zako. Yesu, nimeyavua leo, nitetee upya na kushukuru kwa kuwa ulisema tumekwisha kuwa safi kwa lile neno linalosema ya kwamba Kristo yu ndani ya Mungu Baba na sisi ndani ya Kristo, naye Kristo ndani yetu. Amen. Basi Mungu amekutakasa. Ukirudia maombi haya, wasaidie na wengine wapate kupona, maana nyakati zimefika mwisho.
Na wengi watasombwa. Tusifurahie kuona umati unaenda kuzimu, bali tufurahie kuona wengi wanaingia uzima wa milele. Tusifurahie kuona makanisa yanavunjika. Tufurahie kuona Mungu amewainua watu wake wa kweli wakaweza kusimama